Yako nilivyoiona nikaifananisha na kuna shati fulani nachora hapa, umeshanielewa.
Anyways. Inachora?
Kuna watu wengi sana wamevaa shati ambazo zimechora, ila kuna mtu amechorwa hapa. Sasa nilivyoiona ya kwako
Mtu. Ah, amechora Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, imefanana nayo kwa mbali eh.
nilivyoiona nikaona nimesogea nikasema
The next gen watu wa Nyamwezi. Yani anything ambayo inaenda na fashion, it can go well with us na hatuna shida, tuko vizuri kabisa.
Nikasema hujambo.
What's up?
What's up, what's up?
What's poppin'?
Whoa! What's poppin'?
My bitty big people.
My body.
Okay.
Hey, my bitty big people.
Yeah.
Niaje jamani, mko vizuri?
Kama
Bana kama
Mko
kawa.
kawa.
fiti?
Tuko very
Yeah.
Mambo bien bien.
very pale.
Haya, naomba nikwambie hivi jamani, siku zinaondoka, siku zinaondoka, na kama zinaondoka you must go with them.
Exactly.
Oh yeah.
Leo ni Jumatano. Kama leo ni Jumatano, tumebakiza Alhamis tu ili Ijumaa tukutane Walabata ambao tunapenda kupari like nobody's business.
No address.
No address party jamani, this May tulikuambia kuanzia Mei hii hapa imeanza.
Party.
Sasa naomba nikwambie hivi, Smile O'Clock imefika.
Yeah. Okay.
Whoa.
Jamani, tumekutana this Friday kwa ajili ya kuenjoy sisi kama The Next Gen.
Oh yeah.
Tuko hapa kwa sababu tunaenda kwenye party ambayo iko powered na Smirnoff, vodka namba 1 duniani. Nani anapinga? No one.
Hakuna.
Naomba nikwambie hivi, list imeshatoka. Ushaanza kuambiwa watu ambao watakuwepo. Kama umeona list ya watu ambao watakuwepo, you can imagine the location. Location. Unaweza ukacheki watu ambao watakuwepo kwenye No Address Party kupitia page yetu ya Smirnoff TZ, vodka namba 1 duniani, ukapata kuona pale namuona Abigail Chams yuko pale. Jamani, baddest party in town ndo inaenda kufanyika. Kama bado haujapata location, hujachelewa. Una hizi siku mbili za kufanya maajabu na mambo yakawa mazuri sana. Cha msingi, nunua six pack ya kwako ya Smirnoff Ice kupitia piki.co.tz, distro.co.tz, duka.direct, Shoppers Plaza, Mala Liquor Store and other liquor store ambayo ipo karibu na wewe, ili mambo yawe mazuri kabisa, uweze kuwepo miongoni mwa watu ambao wataenjoy this adventure kutoka Smirnoff. Jamani, tumeshakwambia hatutakuhadithia na hatuna plan ya kufanya hivyo. Make sure, make sure, make sure, make sure tarehe 16 uko locked na sisi ambao tunapenda burudani. Jamani, Smirnoff, we do we, si ndio eh?
Do we
Yeah.
Haiuzwi wala kusambazwa kwa walio na umri chini ya miaka 18.
18 tafadhali kunywa kistaarabu.
Tafadhali drink responsibly, tafadhali
Oh
And don't
sana,
yeah.
drink while
and drive.
Bana noma.
driving, yeah.
Karibu kwenye pati letu hili, manake ili pati umelikutia njiani, lilikuwa hapa.
Oh yeah. Party nimelikutia njiani lakini ilikuwa nalifuatilia every bit of it, man.
Ulikuwa unakula nalo bata ilikuwaje?
Ah, noma sana. Abigail ana viranja wengi, unajua maviranja wale. Ma prefects kibao walikuwa na HP eh?
Sababu si ndo HP.
Basi
Perfect.
Elewi.
wale wasaidizi wenu walikuwa wanatufikishia taarifa vizuri sana huko mikoani.
Okay.
Sisi wa mkoani tunaijua hiyo.
Yeah. Okay.
Na naomba niwaambie kwamba today is jamani, it's sasa kujiweka tayari no dress party.
Yaman. Hey.
Nataka sala ni Ijumaa.
Acha bwana.
No, today is not Ijumaa.
No.
Leo ni Jumatano, yeah, na Jumatano ya ugunduzi.
Leo ni Wednesday. Yeah.
Well, I like that one.
Yeah, leo ni Discovery.
Ya ugunduzi.
Jumatano ya ugunduzi.
Yeah. Tunagundua nini leo?
Kama the Next Gen tunafaa kufahamu vitu mbalimbali ambavyo vimegunduliwa, kwa sababu sayansi pia ni part ya maisha yetu. Kwa sababu
Exactly.
Teknolojia.
technology, you know, namna ya kumixi vodka 21
Teknolojia.
Yeah.
na namna ya kumixi Smirnoff Ice.
Oh yeah.
It's a physics, alafu na kugundua ugunduzi wa kuweka minti
Technology. Ukemia zikomo ndani.
Ugunduzi.
pale, bitter leaves fulani, you know,
Kuna vindimundimu.
Pale.
yaani ugunduzi fulani hivi ambao ukichanganya hizi mbili unapata kitu kitamu. So leo Jumatano ya ugunduzi.
Hata kale ka glass kale kujua kwamba haka ndo kanakofaa.
Leo umevaa pineapple guarana?
Okay.
Guarana.
Let me see.
Ah, hadi ya Google color blinding.
Hapana.
Wata Vela Travel.
Naangalia kwenye nani ya Smirnoff.
Rangi, the colors, yeah, Smirnoff, yeah.
Ah.
Kuna Smirnoff ina rangi kama hii.
Umeona eh? Lakini iko kama vile imeiva kidogo, lakini iko
Yeah. Yeah, kabisa kabisa.
Guarana.
kuna yes,
Guarana.
Hii hapo.
pineapple.
Tony.
Umeona? Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii.
Yep.
Yes, ambayo ni Smirnoff Ice Double Black Guarana ambayo anafanana naye na t-shirt yake kwa mbali.
Exactly. Inafanya bang bang. Yeah, man.
Alafu mimi kama vile, yes.
Unaona kama hivi?
Umeona kama mimi sasa Smirnoff Ice Pineapple Punch.
I mean, nipo najipata hapa.
Ah, ujipati.
Niko
Ni ngumu.
Uko mbali sana.
mbali.
No, lakini upo.
Nipo.
Yes, uko Smirnoff.
Vodka.
So niko huko. Kitaalam ni kwamba sisi tumejipanga kutokana na aina ya Smirnoff zilivyo.
Yeah.
Oh yeah, truly.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Yeah man. Kwa ugunduzi watu wanataka kugundua leo, si ndio eh?
Eh, bwana.
Bwana, ugunduzi wa leo nataka kila mtu imagine hapa kati yetu sisi traveler, imagine dunia bila redio ungekuwa wapi ndugu yangu?
Mama angekuwa magumu kidogo.
Life lingekuwa zito.
Yeah.
Kwanza tu yani ni kwamba life lingekuwa zito kwa sababu hii ndo kazi
Okay.
inayonipatia ugali, lakini pia umaarufu, michongo mingine mingi tunaipush kwa sababu tunafanya kazi radio.
Yeah man. Yeah. Exactly.
Lakini pia tunawapa watu taarifa na habari.
Yeah man.
Wengine hii kwao ni therapy, unaelewa?
Jamani, kwa nini lakini the next day ni taarifa na habari? What's the difference is wapi?
Unaelewa?
Taarifa na habari, what a grand.
Unaelewa?
The difference is wapi?
Hajanielewa.
The difference is wapi?
Ushaondoka.
Taarifa na habari.
Unanielewa? Alikuwa hajaelewa.
Yaani ni taarifa na habari?
Unanielewa bwana?
Hapana.
Mnanikimbizia nini?
Okay.
Wakati huo huo, hii ni therapy.
Okay.
Unajua kuna mtu mwingine kusikiliza muziki, DJ akipiga kwake ni tiba. Kuna mtu mwingine kusikiliza tu mastori ya burudani kwake ni tiba, ana feel anapunguza stress na maisha mengine yanaendelea.
Okay.
So mimi naamini uwepo wa radio kwa asilimia kadhaa kwenye zile 100 umeweza kuyafanya maisha kuwa mepesi na michongo mingine kwenda, lakini pia hata mbanga za mikwanja kuendesha familia imekuwa ina fix.
Inakuwa ni poa. Noma sana. Thamani moja au sifa moja kubwa ya Radio Lesa ambayo leo hii hata ukiamshwa usingizini ukiambiwa ehe, what is radio for? Utasemaje?
Ni kwa ajili ya kuambia watu, my fellow the next gen, about the next no address party.
Umenielewa sijui? Ni kupitia radio.
Kwamba burudani, it's all about
Si mnaelewa?
The way ambavyo Lesa anafanya
burudani.
Eh.
inanikumbusha mistari ya tungo hapa.
Confidence iko pale. So kitaalam ni kwamba radio imekuja kuokoa maisha ya watu wengi sana, especially watu kama sisi ambao ndio inatupa ugali, lakini pia watu kibao ambao wanapata taarifa na habari kama alivyosema ndugu mtangazaji hapo kupitia radio, sio?
Nimependa neno ndugu mtangazaji.
Umeelewa? Exactly. So kitaalam leo tunataka tugundue nani aliyegundua radio duniani kwa mara ya kwanza kabisa.
Okay.
Okay.
Ilikuwa mwaka gani? Nini chanzo? Ilikuwaje hadi akagundua? End of the day leo amekuja kutupa sisi wengine mtelezo fulani hivi, sio?
Ajira fulani.
Umeelewa? Unaambiwa mwaka 1886 Mjerumani mmoja hivi anaitwa Heinrich Hertz. Huyu jamaa alitambua mawimbi anaitwa mawimbi sumaku umeme. Sio, umeelewa?
Okay.
Mawimbi sumaku umeme.
Yeah, sumaku umeme. Wataalam na wahandisi mbalimbali walifanya majaribio mbalimbali pia baada ya jamaa kugundua sumaku umeme, wakagundua kwamba sumaku umeme inaweza kutumika kama njia ya mawasiliano, mzee wangu. Sio, umeelewa?
Okay. Kwa maana ya sumaku sina mtindo wa kunata hivi, sio?
Exactly.
Kwa hiyo inanatisha mawimbi.
Sasa sumaku umeme maana yake inanata na umeme unapita katikati yake. Sio, umeelewa?
Mnato umeme.
Mnato umeme. Sasa unaambiwa kati ya wafuatao mmojawapo alikuwa ni Muitaliano mmoja anaitwa Guglielmo Marconi, alikuwa na wenzake wawili. Mmoja ni Nikola Tesla kutoka Marekani pamoja na Alexandra Popov ambaye huyu jamaa yeye ni Mrusi.
I know Tesla.
Umeelewa sijui? So wote hao watatu kwa pamoja wanatajwa kama watu wa kwanza kabisa kugundua redio kupitia sumaku umeme. Kituo cha kwanza cha redio unajua ni kipi duniani?
Okay.
Ehe, kilianzishwa na Mholanzi mmoja hivi anaitwa Hanso Skatnat ambayo ilikuwa ni Novemba 6 mwaka 1919, ambapo alisambaza muziki kutoka nyumbani kwake ambapo aliuplay huo muziki ukaenda na nyumba nyingine ya jirani. So from there akaona okay, kumbe inawezekana sio tu muziki, hata nikaongea then nyumba ya jirani wakasikia kile ninachokiongea.
Watu wakasikia.
Sio, umeelewa?
Yeah.
So baada ya kuamua hivyo, kituo cha kwanza rasmi kabisa cha biashara cha redio kilitengenezwa mwaka mmoja baadaye.
Okay.
1919 iligunduliwa, then 1920, umeelewa, pande fulani hivi za Pittsburgh Marekani ndio ikafunguliwa kituo cha kwanza cha redio cha kibiashara, na baada ya hapo miaka yote iliyofuatiwa hadi leo, hadi leo hii redio imekuwa ni kituo au kitu cha kwanza kabisa cha kuweza kusambaza habari duniani, utamaduni, muziki na kila kitu ambacho unakijua wewe.
No. Nitakupa challenge hapo.
Hebu ipo.
Nitatamani unitafutie majawabu yake hata kama ikiwa ni baadaye siku nyingine next gen nitawajuza.
Okay.
Naona kabisa kwamba ugunduzi ulifanyika Marekani, utokea Marekani na kila kitu, lakini sasa hivi ukifuatilia kati ya watu ambao wana nchi ambayo inasifika kwenye broadcasting ya vifaa vya redio sio Marekani tena.
Okay.
Najiuliza hawa jamaa waligundua alafu wengine wakaiba teknolojia wakaenda wakaongeza au ikawa vipi?
Yeah. Na ndio maana kama umefuatilia hapo naambiwa kuna Muitali alihusika kwenye ugunduzi, Marekani alihusika pamoja na Mrusi.
Yeah, Waitali wanaonekana wako vizuri zaidi.
Kwa hiyo kuna gens nyingi sana. The next gen, kuna gens ambazo zilihusika ili kuipata redio pamoja na Marekani.
Zilizotokea. Okay. Mholanzi, Muitalia na Marekani.
Sio, umeelewa?
Yep.
Noma sana. So tumegusia redio. Natamani kujua mnamjua ni nani alikuwa mtangazaji wa kwanza kutangaza redio duniani?
Mtangazaji wa kwanza.
Duniani.
Duniani cha uongo. Next Gen uongo.
Nataka wa
Mtangazaji?
Mtangazaji wa kwanza.
kwanza kutangaza redio kwa mara ya kwanza duniani.
Okay.
Umenielewa?
Uongo.
Umekumsikia?
Hapana.
Huyu hapa mtu wa kwanza kutangaza redio duniani anaitwa Harold Allen, ambayo alitangaza redio inayoitwa KDKA kutoka wapi?
Okay.
Pittsburgh, Marekani. Kama unakumbuka nilikwambia kituo cha kwanza cha redio kinatoka Pittsburgh, Marekani. So 1920 hiyo hiyo, baada ya kutangazwa sasa kwamba ni kituo cha kibiashara cha redio, huyu Mnyamwezi au vipi?
Hivi wakati huo ni AM au FM?
Novemba 2. Sasa tutakuja next gen ya Discovery.
Okay.
Yeah.
Umeelewa? Leo tunawapa vitu, tunagawa dozi kwa idadi.
Okay.
Sio, umeelewa?
Na wastani.
Ukija bila ukija kwa gazeti.
Exactly. So Honrad Allen alijulikana kama mtangazaji wa kwanza wa redio duniani Novemba 2, 1920, ambapo alitangaza kitu cha kwanza ilikuwa ni matokeo ya uchaguzi wa urais wa Marekani kupitia kituo chao hicho cha KDKA kilichokuwa Pittsburgh, Marekani.
Okay. Okay.
Kituo hicho ambacho kwa mara ya kwanza ndo kilipata leseni ya utangazaji nchini Marekani. Sio, umeelewa?
Napendeza. Yes.
Bana, noma sana.
Exactly. Yeah. Hiyo ni redio. Nataka niwapitishe na kwenye TV kidogo kwa sababu hivi vitu vinashabiana.
Tupoe kidogo. Tupoe kidogo hapo. Wakati unazungumza kuhusiana na redio na Next Gen sisi wanatusikiliza vizuri.
Okay. Yeah.
Wameelewa. Ila sasa nadhani tuwape ratiba ya Aljuma kuhusiana na Nono na address, wajue kabisa watakapokuja waelewe na matangazo wanayopata kutoka kwenye redio.
Waelewe. Exactly.
Unanielewa bwana eh?
Yeah man.
Alafu then baada ya hapo tarudi kuja kuchapa kidogo kwenye TV watu waelewe, kwa sababu vitu vinashabihiana.
Wata wata.
Unaweza ukanyosha mikono juu mwendo wa mateka ukageuka vizuri alafu ukachapa mbaliga. Unaelewa maana ya mbaliga?
Naomba niwaambie hivi, party limekuwa ni party, one of the baddest party in town inaenda kufanyika this Friday,
Wata.
Oh yeah.
No Non Address Party. Watu wanakutana pale kwa ajili ya kuenjoy, watu wanakutana pale kwa ajili ya kupata marafiki, watu wanakutana pale kwa ajili ya kufanya mambo yao, kwa sababu Smirnoff anakuambia we do we, kivyetu
We do we.
Tunajiacha.
vyetu. Naomba nikwambie hivi, hakuna team no stress.
Kabisa sisi mapopo.
Naomba nikwambie hivi, wakati watu wanalala, sisi tuko busy sana na vodka namba 1 duniani.
Yeah.
Sisi tutakuja kama matoki.
Iwe unataka kunywa zako vodka, unataka kupata zako vodka, unataka kupata zako Smirnoff, kama ni ice ama ni nini, lakini this time around ili uweze kupata location, kwa sababu location yetu ndugu yangu ni ya kistaa sana.
Yo.
Hatutaki watu wengi. We don't want to be crowded. Tafadhali sana. Sisi tuko na limited watu, kwa hiyo make sure unakuwa miongoni mwa watu ambao wanaenda kuenjoy hii hapa adventure ambayo haijawahi.
Of course.
Naomba nikwambie hivi, ukitaka kujua location ni wapi ambapo watu wanaenda kupata kuenjoy, lakini pia kuparty this baddest party of the year, cha msingi ni kununua six pack ya Smirnoff Ice leo hii, muda huu.
Only six pack, only six pack.
Six pack. Yeah.
Na unaweza ukachagua sio mpaka iwe aina moja, right?
Of course.
No, please.
So naomba nichanganyie.
Fata maelekezo. Dawa ya hospitali mpya. Fata maelekezo. Umeambiwa ukinywa tatu mara moja.
Moja mara tatu.
Oh.
Please.
Nawe vitu waambie. Kwa hiyo hapo unachukua six pack za
Six pack is Smirnoff Ice.
six pack Smirnoff Ice.
Mambo ya kuchanganya changanya, peleka huko changanyikeni kakangu.
Am I communicating?
Haya.
Yeah, you are mother, you are.
Am I communicating? Six pack is Smirnoff Ice.
Bam.
Unaona?
Nunua, scan the code, pata tiketi yako.
Unaona sasa kuna wengine wangefika pale Mawela au pale Shoppers akasikiliza bwana, hapana mimi nimesikia ile
Yeah. Nichanganyie.
The next gen ni watu ambao bongo zao ziko maridadi
nini.
Exactly,
Sio
sana. They
exactly.
Bongolala.
know what they want. They know what, yani vitu vya
Okay.
And that's why we do we.
kupati. Umeona sasa? So unaambia hivi, nunua six pack ya Smirnoff Ice kupitia piki.co.tz mtandaoni kama utakuwa haujaweza kutoka nyumbani.
Okay.
Diso.co.tz, duka.direct, Shoppers Plaza, Mawela Liquor Store, any other liquor store ambayo ipo karibu na wewe. Jambo litakuwa rahisi sana na vitu vitakuwa poa sana. Make sure unakuwa miongoni mwa watu ambao wanaenda kuenjoy this adventure this Friday, kwa sababu ni party non-stop, na nimemwona Abigail Chams ambaye ameturn
BT way yo.
Na shida naye huyo.
Eh?
2022 fulani hivi na ma DJs kibao, yani vibe inaendelea kuwa up, inaendelea kuwa up.
Noma.
So make sure, make sure, make sure.
Kwa kitaalam.
Tafadhali sana, haiuzwi wala kusambazwa kwa walio na umri chini ya miaka 18.
Oh. Tafadhali.
Yes sir.
Kunywa kistaarabu.
And don't drink.
Na unajua usiseme tafadhali, wewe tafadhali.
Yeah.
Tafadhali sana ndugu yangu kunywa kistaarabu.
By the way, don't drink and drive.
Crown Media.
Don't drink and drive.
Yeah.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.